Nilipokuwa naongea na Ahadi kuhusu tamaduni zetu za Makete, na hapa pia nilikuwa nateta na mwenyekiti, nikaona hata michezo ambayo imewekwa, kuna michezo ya kuvuta kamba, nikafurahi kuiona, lakini nikawa namwambia tunapozidi kuboresha matamasha haya, ile michezo ya kiasili tuliyokuwa nayo miaka ya nyuma, nadhani ingekuwa ni ya muhimu sana watoto wetu waione. Miaka ya zamani tulikuwa tunaita zile dira au kikinga ndiru, nadhani mwenyekiti nitakuwa sijakosea, na wengine wanaita pia kwa jina la Kiswahili dira au pia, na ile kamba yake onhopo ejakotovela jela. Sasa michezo kama ile sijui kama ndugu yangu Ibu amewahi kuicheza au anaifahamu, lakini ndio michezo ambayo tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo, wazee wetu mnafahamu. Badala ya kuvuta kamba hizi ambazo ziko mjini au kukimbia na magunia, ni michezo mizuri, lakini ile michezo ya zamani ile nadhani ni ya muhimu sana watoto wetu wakaiona. Kile chakula ambacho kiko pale kimeelezewa, kwa kweli nimefurahi sana kuona na nimewapongeza sana mpaka nimenunua kikapu pale. Ni kazi ambazo zilifanywa miaka ya nyuma, lakini pia zinafanywa mpaka sasa hivi. Huu utamaduni tunaweza tukaona ni kitu kidogo, lakini ni mambo ya msingi sana kuyatunza. Kwa hivyo mimi niwapongeze uongozi wa UDT, lakini niwapongeze sana wananchi wote wana wa Uwanji kwa kuweza kuhudhuria. Ameongea mheshimiwa mbunge kwamba lisiishie hapa, na nilipata taarifa pia kwa uongozi kwamba hili ni tamasha la kwanza, mwakani pia litaendelea.
Amen.
Na kwa kweli Mungu akitupa uzima na tukajaliwa afya njema, mimi mwakani nitajitolea ng'ombe mkubwa ili walau tunapofanya tamasha pia tule na nyama.
Vigelegele.
Mungu akitupa uzima, mwakani nitawaletea ng'ombe mkubwa kabisa.
Oh.
Lakini jambo sio ng'ombe, jambo ni kwamba watu waelewe maana ya utamaduni ambao tunajifunza. Lakini mmenigusa mliponialika. Mimi natoka Lupila. Ukitaka ujue jiografia vizuri ya Makete, anzia huko Mfumbi uende mpaka Lupila, utakapoona Makete ilivyo kubwa. Na ndio leo nimeelewa vizuri mnapokuwa mnaongelea kuhusu halmashauri yenu, kwa sababu hii jiografia sasa leo mwanzo nilikuwa kidogo sielewi elewi.
Amen.
Mwenyekiti, mheshimiwa mbunge, umeshawahi kuniambia hili jambo, lakini hebu sasa nimeelewa kidogo.
Amen. Amen.
Kwa kweli pana jiografia ambayo kidogo ina changamoto kubwa, mnaeleweka sasa vizuri.
Amen.
Mzee Msemo ametugusia kuhusiana na mapinduzi makubwa yaliyofanyika bonde la Uwanji, hasa Matamba huko, mpaka tukawa na nyumba zote za bati. Nilikuwa namtania Festo hapa, hivi Blongwa mna gorofa nyie? Unachezea Matamba nini? Matamba kuna